Amina kanisa. Bwana asifiwe sana. Na ninakuomba kama Mungu anaishi, hasa kwenye ulimwengu huu tunaoishi sasa, ulimwengu wa sayansi na teknolojia, ulimwengu wa kidijitali, ulimwengu ambao umeshaenda viral, yani umeshaenda mbali sana, ulimwengu ambao dunia sasa hivi ipo tu, iko mikononi. Unahitaji hekima sana mwanamke kuishi na mwanaume kuliko wakati mwingine wote. Kama kuna kipindi ambacho unakihitaji hekima ni kipindi hiki, kwa sababu ndicho kipindi ambacho Biblia inazungumza wazi maasi yataongezeka. Umeelewa vizuri? Hiki ni kipindi ambacho mwanamke unapaswa kuishi kwa hekima isiyo ya kawaida, hekima isiyo ya kibinadamu. Na ili uweze kufikia huko, lazima moyo wako, lazima Mungu autengeneze. Lazima moyo wako Mungu autahiri. Si ndio Rebecca? Yaani kama utatumia tu akili za kibinadamu kuishi katika ulimwengu huu, kuna makosa mengi utayafanya ambayo utajikuta unajutia kwenye kila hatua unazoishi. Umeelewa vizuri kwa Mungu? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Biblia inapozungumza kutahiri, hapa leo naongelea vitu ambavyo vimefichika sana. Kama ukimwona Laila kama vile unaona mtu mwema kabisa, mke wa kuoa, mtoto wa kuoa kabisa. Lakini kumbe huko ndani moyo wake una govi. Yaani ukimgusa kidogo anaweza kuua. Anaweza kuchinja mtu. Lakini yuko ndani ya kanisa, anamwabudu Mungu. Kuna vitu vimefichika sana ndugu zangu. Na ndio maana nikasema Agano la Kale watu walitahiriwa mwilini, lakini kuna watu wamefichwa huku ndani ni wabaya hujawahi kuona. Kwa sababu huku ndani moyo umekuwa ni mbaya, haujapondwa, haujafinyangwa, haujatahiriwa na Mungu. Nimekuja kuleta somo hili pamoja na sura yako, pamoja na kuhudhuria ibada. Mungu anataka moyo wako utahiriwe, ubebe sura ya Mungu ndani yako. Semeni amina kanisa. Sema amina. Haleluya. Tukitahiriwa, mioyo yetu ikipondeka, tutamwishi Mungu ndani yetu. Na hili somo, niamini mimi ninachokuambia, kuna vitu viko vingi sana ambavyo vimefichika ndani ya maisha ya watu. Sema amen. Sema tena amina kubwa. Sema amina kubwa. Pigie Yesu makofi ya utukufu kama unanisikia. Hii ndio maana Joshua, Elisha zamani, moyo wake Mungu aliutahiri. Unamwona ni mtu ambaye alikuwa ni mwanana kutoka ndani mpaka nje. Alikuwa ni mtu mpendwa. Elia anamwambia Elisha, omba lolote utakalo. Hebu tusome maandiko kidogo. Tutarudi hapa. Maandiko Wafalme wa Pili 2:1, tuone pale anasemaje.